It's not about eti mimi nikae nishikilie, jamani, msanii wangu mimi siwezi kutoa nyimbo. Push, you can push, lakini you need to push yourself. You understand? Mimi sijawahi kupushwa na mtu, lakini I've been who I've been, you understand? Promotion yangu mimi mwenyewe nafanya. So kila mtu ana uwezo na naamini katika new cuts kutoka easily because zamani game ilikuwa ni ngumu watu kutoka. Sasa hivi mziki upo kwenye digital. Mziki unaweza ukaufanya nyumbani, ukaudistribute nyumbani na ukawafikia watu ukiwa tu nyumbani as long as umefanya plans nzuri, you understand? Kwa hiyo we are good and we are ready na ndio maana tuko straight. So kuanzia mwezi wa 8 majibu yote nadhani yataanza kuwa mazuri sana na yenye uhakika.
Sawa, ngoja kidogo la mwisho namalizia.
Okay, sasa ha?
Kama kampuni mmejipangaje pengine kuliweka sawa hili, kwa sababu tumeona kuanzia juzi kumekuwa na mada kwamba wasanii pengine kudidimizwa kwenye malebo yao, kwamba pengine msanii hapati haki yake, wanaamua kujitoa na vitu kama hivyo, issue ya majani na of course nafikiri umeona hiyo issue.
Yeah. Yeah.
So kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje pengine kuweza kuiondoa hii, kwa sababu pia hata wasanii wengine wachanga wamekuwa na wasiwasi kuingia katika hizi lebo wakiamini kwamba nitaingia mule nitafanya kazi kwa muda fulani, kuna kunyonywa na vitu kama hivyo, kudidimizwa. Hii nyinyi mmejipangaje kuiondoa sasa, kwa sababu kumekuwa na shida kidogo?
Ndio maana nikasema hii ni biashara pia, lakini ni tunauza wote biashara, kumaanisha talents na mwekezaji. Sawa, unaweza ukawa mwekezaji unawekeza pesa, haimaanishi kwamba hata kama umeweka hela basi ndio umnyonye mtu. Lazima kila kitu mgawane nusu kwa nusu. Mimi that's what I believe. Kama mimi nimetoa mziki wangu na wewe umetoa hela, which means wewe umetoa hela, mimi pia nimetoa mziki. Tungeamua tu ungetoa hela imbe yenyewe, you understand? Hela haiwezi kuimba, lazima aje mtu aimbe pale katikati. Kwa hiyo mnabadilishana ile welfare, you understand? Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu pia naelewa hata kama msanii yoyote akija sasa hivi kumwambia asilimia 40 though au asilimia 30, siwezi kuingilia mikataba ya watu, but kwangu mimi I believe like tuna change game, na ukibelieve kikifanya kifanye kiroho kwanza, ili mtu aweze kuwa na ule spirit ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo sisi tuna exchange talent na materials, kwa maana nikimaanisha fedha, you understand? Kama tuna invest kwenye video, tunafanya video, hela inayotoka ni nusu lazima apewe, no discussion, you understand? Je, kama ana manager atachagua na manager yake wanamalizana vipi, you understand? Sisi tunadili na ile biashara yetu, unaelewa? Sababu msanii ndio institution yenyewe. Kwa hiyo msanii akisema mimi sitaki tena na umeshatia milioni 100, si umekufa bro.
Kwa mikataba yenu sio migumu sana.
No, never. Because mimi pia nimetokea, nimesha experience, najua jinsi ya kukaa kwenye mikataba, kwa hiyo naelewa kwamba ili kuweza kuwa free na msanii mwenzangu tukafanya vizuri kazi, as long as nimeamua we good.
Okay.
Kila mtu ana biashara yake na vile ambavyo anafanya. Yeah.
Mi kwanza hongera uli move na pia tunaona movement zako zinaenda poa.
Yeah.
Ni kama ulipokuwa before ulikuwa kama umefungiwa hivi. Hongera sana, lakini pia hongera kwa deal.
Yeah.
Mi nataka kufahamu I Am Music imeshaanzishwa.
Yeah.
Wewe ni rap, watu wanajua Country ana rap vizuri fresh na ngoma zake zinaenda.
Yeah.
Target yako wewe ya aina ya wasanii ambao unawataka kwenye lebo, lazima wawe strictly rappers?
Yeah.
Na vipi kuhusu gender balance, wanawake kwa wanaume? Kuna vitu umeviconsider labda?
Rappers inaweza ikaonekana na nguvu sana kwa sababu still tunaona tunataka hiyo cream. Mimi ndio kitu ambacho nakipenda, lakini haimaanishi kwamba rappers peke yao. Sasa pia nasikiza muziki wa reggae. Tuna artist mkali sana wa kike. Unaelewa bwana, mkali sana, I'm telling you. Anafanya reggae music, anafanya R&B, anafanya soul music, anafanya muziki. As long as mimi nikiusikia muziki like huu ni muziki international, because I believe soko linaenda kukua. Na mimi naonaga mifano kwa wa Nigeria, kama wa Nigeria wameweza kusogea leo hii kufika mbali. Sasa nasemaga Watanzania ni watu wa kuchelewa kidogo, basi jua kwamba in 2 years au 3 years later wasanii ambao wanaweza wakaja kutoka kitumia nafasi yao vizuri na kutengeneza sound kubwa ambayo inaweza kasikika Afrika au dunia nzima, basi watapata nafasi nzuri sana. Kwa what we believe, sema tunakipokea ni muziki ambao unaweza ukapokelewa dunia yote, haimaanishi unaongea lugha gani. Zingatia sound, choice ya beat, uandishi, choice za melodies. Melodies ziko nyingi sana, unaweza ukajisikia kuimba, lakini tunataka ile melody ambayo iko string attached, yani ukifanya muziki mwenyewe anasema like yeah. Kwa hiyo tuko na wasanii wa kike, tumemsaini mmoja na tuna hip hop group ya rappers wako wanne wanaitwa Fresh Boys ambao hawa ndo wataanza kutoka. We will talk about it, we will talk about it. Yeah.
Okay, mi na swali langu la mwisho hapo.
Yeah.
Watu wanasaini wasanii wanaondoka, hizo najua umeshazungumzia hapo. Nataka kujua kutoka kwako wewe sasa, kumsaini msanii kati ya vitu viwili hivi hapa.
Yeah.
Kwako msanii unamsaini ili kumsaidia ama unataka benefits baadaye?
Cha kwanza mimi kusaidia, naamini nina moyo huo sana. Yaani nimekuwa katika mazingira hayo. Lakini pia Naamini unachokifanya baadaye lazima kilete matunda. Ni kama vile tu ukiwa na akili ya kuwa kama mkulima. Mkulima anakuambia unaweza ukalima ile ukachukulia poa. Shamba likija kuwa ukivuna unapata mavuno yako, umeelewa bwana? Kwa hiyo inapokuja kuonekana imetoka hela, mtapata, kwa lazima utachukua, una haki yako. Ikikosekana kwa sababu wewe ndio una monetize kampuni, kwa hiyo unaweza ukawa unaona vile vile kwamba kwa nini tujaingiza pesa, we need to push it more, more and more. Hela iongope, hela ikionekana imeonekana tu. Yeah.
Okay, kuna pengine mashabiki zako walikuwa wanaonaga wanatamani kuona collab ya Country Boy na Alikiba au Country Boy Rayvany, lakini bahati mbaya Country Boy hajamfollow Alikiba wala Rayvany. So iliwapo pengine mashaka mashabiki kwamba pengine kuna mahusiano mazuri labda kati yako na hao wasanii, maana pia hata kwa mtandaoni tuwaone mpo nani.
Okay, hapo hapo. Na pia zamani before hujajiunga labda katika lebo ambayo umetoka, ulikuwa na karibu na wasanii kutoka WCB, Diamond, nani kwenye video zake baadhi zilionekana. Vipi ukaribu wenu?
Cha kwanza Rayvanny tuna nyimbo na tunaongeza tena nyimbo nyingine, we talk a lot. Mi ni mtu fulani ambaye sio, ukinichunguza ndani unaweza ukaona tofauti na mwanzo. Ni mtu fulani ambaye nimekuwa low key sana kwenye mambo ya mitandao, lakini naenda vile ambavyo nataka kufanya niwe proper zaidi. Mtu kama Rayvanny, we talk a lot. Nadhani tumetoka kuongea mara mwisho last week na tunakutana mara nyingi sana sana. Najua machaka yetu mimi ambayo tunakutanaga ni tunakutana every day is my brother, hatujawahi kuwa na shida. Ni sasa tu kama vile unavyoenda Yanga, mchezaji wa Simba anakuambia wewe nini bwana, wewe usiongee na mimi si nini, lakini mkikutana kama timu ya taifa mnakuwa wote chama moja, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo tuko vizuri na hatuna matatizo yoyote. Na Alikiba juzi tu tulikuwa tuna ngoma na Yogo tushaandaa kwa ajili ya Alikiba, you understand?
Okay.
Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote. Yaani ni kama vile tu discipline nakwambia timu yetu hapo ukiwa leo Manchester United, tucheze ki Manchester United kwanza, afu ukitoka huko kia unaweza kaongelea watu wengine. Lakini pia Diamond is my G. Ndio maana nakwambia kwa sababu tu na mimi pia katika kutaka kukua, katika kutaka kutimiza malengo, kuna vitu lazima vipungue kidogo ili nivifokasie. Siwezi tu nikawa kila muda niko available au ukawa tu ili uwepo sehemu ujionyeshe na unafanya vitu vingi. Mimi sasa hivi pia nataka niwe na watu ambao pia pengine hata wakawa wananigia mzigo zaidi wao ambao ninao mwenyewe, you understand? Kwa hiyo najipunguzia vitu kidogo, lakini is my G, naye pia na mpango wa kufanya naye dude kwa sababu tuliishia njiani, kwa tunaenda kumalizia. Tuko vizuri sana.
Inasemekana kwamba ulichomoaga dili la kuwa signed before hujaenda kwenye X level.
No, ila Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu. He's like always anapenda kile anachokifanya kuanzia anavyodress au anapofanya kazi zangu. Mimi ni Mnyamwezi, you understand? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia Mnyamwezi, anaelewa kwamba huyu ni Mnyamwezi. Kwa hiyo na tulikuwa tunaongea, tulikuwa nataka tufanye kazi, you understand? Kazi pia sio kwamba lazima muwe chini ya label au kusainiwa. Kazi tu inaweza kuwa ni ngoma, lakini tulikuwa na mpango wa kufanya kazi. Lakini still hatujachelewa na time yangu mimi pia inaponiruhusu na yeye pia time yake itakapomruhusu, anything can happen because sisi tunaongea lugha moja tu, lugha ni ya muziki.
Okay.
Yeah.
Mwaka huu ulipanga kufungua duka kubwa la nguo.
Yeah. Yeah.
Ikoje hiyo?
Miezi michache tumebaki. Miezi michache sana. Nadhani hata miwili haifiki.
Okay, litakuwa kubwa kiasi gani? Sasa tumezoea kuona pengine mtu afungua tukaduka fulani hivi. Yaani kwako ikoje yani? Hebu tupo special wa store yako.
Nadhani mtaiona, ila kama unavyonijua mimi ni Mnyamwezi. Kwa everything gonna be like ni Mnyamwezini, yani you wear different swags. Yani ukiingia pale unajikuta uko tofauti, yani kama litakuwa kwa mfano kama litakuwa Kinondoni basi unaweza ukajisi upo Kinondoni. Unaweza kusema da bwana kama niko mbele so poa. Sio, unaelewa hiyo feeling, yani duka langu litakubadilisha feeling yako. Yeah, hiyo ndio vision yangu kubwa kuliko location, kuliko chochote. Nataka unapoingia pale your feeling ibadilike, mindset yako ibadilike, uwe comfortable, you understand? Yeah.
Sawa.
Tumemaliza.
Thanks.